Wasikilizaji, ni jioni njema ambayo Muumba wetu ametuwezesha tuwe nayo, na ni shukrani sana kwa ajili ya nafasi hii ametuwezesha tukaweze kusemezana neno lake siku ya leo, jioni ya leo, tunapokuwa katika sabato yake Muumba wetu. Hivyo mpendwa, mahali popote unasikia sauti hii ukiwa, ningependa kuchukua fursa hii kukukaribisha kwa ajili ya neno la Muumba wetu, na tutaanza na neno la Muumba wetu katika kitabu cha Zaburi 19 aya yake, samahani, Ayubu ni 19 aya yake ya 23, ambapo Ayubu anazungumza akisema kwamba laiti maneno haya yangeandikwa vitabuni. Kwa hivyo ni jambo la maana sana mpendwa msikilizaji, tunapokuwa watu wa kuandika neno la Muumba wetu wakati linahubiriwa, na kuwa wa kuweza kuenda kuyachunguza, kwa sababu ni ya maana sasa na wakati ujao tutakapohitaji kuyapitia zaidi na kuyachunguza, tuone kama jinsi yale mambo yanayosemwa ni hivyo ilivyo, ama kwamba ni maneno ya watu. Kwa sababu haswa wakati huu, nyakati hizi za mwisho ni nyakati za hatari sana. Kumetokea walimu wa uongo kama jinsi ilivyonena maandiko katika kitabu cha Petro wa pili 3:16, ya kwamba Petro wa pili 3:16, tukianzia hata 15 tunaona maneno ya Paulo yanachukuliwa mzaa sana, na maneno hayo yanaonekana kana kwamba ni kutangua, yanatangua torati ya Muumba wetu. Ila sivyo wapendwa, tukichunguza maandiko tunaona ni ubunifu wa watu, kama jinsi Petro wa pili 2 ukianzia pale 1 inavyotueleza. Siku ya leo zaidi singependa kunena kuhusiana na kuweza kuangalia na kuchunguza maandiko, lakini ningependa tu ukaweze kufahamu kwamba msingi wa kweli ambao uko katika maandiko hauwezi ukakuwa ni kigeugeu. Leo inasema hivi, kesho inasema hivi. Nilisikia mwingine akisema kwamba amri zimeisha, amri 10 zimekwisha mwisho, zimefika mwisho kwa ajili ya upendo. Lakini hasha, si hivyo, bali upendo ni kujumlisha, unajumlisha. Yani hizo amri zote zinajumlishwa na neno moja, upendo. Kujumlisha sio kutangua. Na hata tunaona mitume wa kushuhudia kwamba katika kitabu cha Warumi 3:31 ya kwamba hatuitangui bali tunaithibitisha. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati mwema haswa tuweze kuona maisha ya mitume haswa katika maandiko, ili tukaweze kuona ni jinsi gani waumini tunapaswa kuishi. Tuanze kwanza na kitabu cha Matendo ya Mitume 2:42. Tuone kwanza maisha ya mitume ilikuwa vipi. Maisha ya mitume ilikuwa vipi? Matendo ya Mitume ni 2:42, inasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa hivyo neno la Mungu wetu linatueleza kwamba mitume walidumu katika mafundisho na katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Hapa ni moja tunapoanza kujifunza kuhusiana na maisha ya mitume, Hilo ni neno ambalo unapaswa kulishika hadi tamati. Mwanzo tutaanza na Petro wa kwanza 2:21. Tuone kwamba ni kwa mfano upi Petro anasema kwamba wafuasi wa Masihi wanapaswa kufuata. Petro ni wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza 2:21. Kielelezo kipi ambacho tunaelezwa wafuasi wa Masihi wanapaswa kufuata?
Anasema hivi: kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Mesia naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Ndiyo kwamba neno linatueleza kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Masihi naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Kwa hivyo Mwokozi wetu Yeshua Mesia aliweza kutuachia kielelezo na kwamba inapaswa tufuate nyayo zake. Waefeso 5 mstari wa kwanza pia itaweza kutueleza jambo kuhusiana na mfuasi wa Mesia anapaswa kukaa vipi. Waefeso 5 aya ya kwanza.
Inasema hivi: hivyo mfuateni Yahweh kama watoto wanaopendwa.
Ndio. Ati tumfuate Yahweh kama watoto wanaopendwa. Hivyo wapendwa, ni vema tukaweze kutafakari maneno hayo, na kwamba tusiwe watu wa kufuata maneno ya watu, bali kila wakati tumfuate Yahweh, kwa sababu Yahweh atupenda. Na kwa upendo wake mkubwa tunaouona, alimtoa mwanawe wa pekee Yeshua Mesia, akaja akafa kwa ajili yetu, kwa ajili wa upendo wake mkuu sana. Hebu tusomee pia Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6. Yohana ni wa kwanza 2 mstari wake wa 6.
Inasema hivi: basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3.
Ndio. Ndio. Yohana ni wa kwanza 2 mstari wa 6, samahani. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6, ambapo inasema yeye asemee kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hivyo wapendwa, tunaona nyayo za Masihi, kufuata nyayo za Masihi si kwamba Masihi alipokuwa akitembea aliweza kuacha nyayo ya miguu physically, kama jinsi wanasayansi hufuatilia Masihi aliwahi kanyaga mahali fulani, ama kama jinsi wengine husema kwamba Masihi alizikwa mahali fulani, kwamba tuendage katika kaburi yake tukaisujudie. La hasha, bali huo ni uabudu wa sanamu. Tunaona neno la Muumba wetu linatueleza kumfuata Mesia ni kufanya kama jinsi yeye alivyoenenda. Kama jinsi Masihi alivyoenenda katika kutii torati ya Muumba wetu, tunaona kwamba vile vile na sisi tunapaswa kuwa tunafanya vivyo hivyo. Wengine husema kwamba wakati Masihi aliweza kuwa chini ya sheria, na hivyo baada ya kuwa chini ya sheria kwamba hatufai kutumikia hiyo sheria. Pendwa, ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ukikuwa chini ya sheria wewe unakuwa kando kabisa na kukosa ufalme wa Baba wetu Yahweh. Hivyo wapendwa, tujitahidi sana kujifundisha neno la Muumba wetu kwa ajili ya kuweza kuokoa nafsi yetu katika nyakati hizi za mwisho ambazo ndizo nyakati hatari. Mathayo 8 aya ya 10 na Mathayo 5, samahani, Mathayo 4 aya ya 18 hadi 22. Mathayo 4:18 hadi 22, tuweze kuona tukiweza kufuata nyayo za Yeshua Mwokozi wetu, tunapaswa kuwa na wivu kiasi gani kwa ajili ya mwito huu wetu wa kibingu. Mathayo 4:18 hadi 22.
Inasema hivi: naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Yesu akawahudumia makundi ya watu.
Kwa hivyo tunaona wale watu walipoitwa na Mwokozi waliwaachana na vitu vyao vyote wakamfuata. Hivyo tunaona waliwachana na kazi zao wakawa watu wa kumfuata Mwokozi, wakaachana na kutumikia mambo ya mwili ili waweze kumfuata Mwokozi. Haya, hivyo Marko pia ni 10 aya 28. Marko 10 aya ya 28 inasema vipi?
Marko
10:28.
inasema hivi: Simoni akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Simeoni anasema kwamba sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Petro akaanza kumwambia Mwokozi kwamba tumeacha vyote tukakufuata wewe. Haya basi, kwa hivyo tukiweza kumfuata Masihi tutawachana na mambo yetu. Hata ingawa tutafanya mambo yetu, tunaona kwamba tutamfanya Masihi kuwa kama kipaumbele, yani tutamweka kipaumbele kwa sababu yeye ndiye baraka yetu. Anatueleza kwamba ndege wa angani hawalimi, hawapandi, lakini yeye anawapa chakula. Hivyo tunaona tukimfuata Masihi hatuwezi kuwa watu wa kurudirudi nyuma, ya kwamba tutafutwa kazi, ya kwamba tutatengwa na marafiki, ya kwamba tutakosa jambo fulani. Lakini wapendwa, ni vema tukafahamu kwamba mitume walipoamua kumfuata Masihi hawakukuwa na ile hali ya kufikiria kurudi nyuma. Hivyo tuseme pia Luka 5:27 na 28, tuone baada ya kuacha mambo zao. Luka 5:27 na 28, baada ya kuacha mambo yao kwa ajili ya neno la Muumba wetu ama kwa ajili ya Injili, ni nini kiliendelea kwa wale wengine ambao pia walikuwa wakifanya kazi katika serikali ya wakati huo? Luka ni 5 aya ya 27 na 28.
Inasema hivi: baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Ndio.
Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Kwa hivyo tunaona pale si kwamba ni wale wavuvi pekee yao ndio walikuwa wakimfuata Mwokozi, bali tunaona kuna wale ambao waliacha hadi kazi kubwa sana ili waweze kumfuata Mwokozi wetu Yeshua Masia kwa ajili ya kuweza kupata ufalme. Hivyo tukiona pale tunaona kwamba wale watu waliweza kuacha mambo yao, na si mambo madogo, bali waliacha mambo makubwa, wakaweza kumfuata Mwokozi. Wafilipi 3 mstari wa 7 na 8 pia tusomewe. Wafilipi 3 mstari wa 7 na 8.
Inasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Mesia.
Ndio. Ndio. Ati Paulo naye anasema kwamba mambo yake ambayo aliona ni faida, kwa sababu Paulo naye alikuwa mtu ambaye ni mtu mwenye mali, alikuwa katika kazi kubwa sana katika serikali ile. Aliwachana yote na akaona kwamba ni hasara kwa sababu ya Mesia. Mstari huo wa 8 unasema vipi?
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Mesia.
Naam.
Ati Paulo anasema kwamba zaidi ya hayo anahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Masihi. Kwa hivyo Paulo anaonyesha kwamba kuna uzuri, yani ni maana sana kumjua Mesia kuliko kujua mambo ya ulimwengu, kuliko kuwa na mambo ya kiulimwengu ambayo ni ya kuisha. Kwa nini? Ambayo kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Masihi. Kwa hivyo tunaona Paulo aliona kwamba mambo yale ama vitu zile ambayo alikuwa akipatiwa na wanadamu hazikuwa zinatosha kwa sababu ni za kuisha. Akawa mtu wa kuonekana kwamba anataka kujiwekea hakiba katika ufalme wa Yahweh Muumba wetu. Luka tutasoma 19 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 8, pia tuweze kujifunza jambo pale. Luka 19 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 9.
Nasema hivi:
Ndio.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake.
Ndio. Akapita katikati ya Yeriko Mwokozi wetu.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Yes. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo kule Yeriko.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Alikuwa mkubwa sana mtoza ushuru.
naye ni tajiri.
Alikuwa tajiri sana.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Mesia
Alikuwa anatamani sana pia amuone Mesia huyu mtoza ushuru.
ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
Ndiyo. Alijaribu lakini asiweze kwa sababu watu wengi waliamua kumfuata Mesia Yeshua.
maana ni mfupi wa kimo.
Alikuwa mtu mfupi.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona,
Sasa huyu mtu tunaona hata kuonekana kuwa yeye ni mkubwa katika serikali, yeye hakushtushwa na jambo hilo. Alipanda juu ya mkuyu. Amuone tu, kumuona tu peke yake Mwokozi.
kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Alijua kwamba Mwokozi atapita njia ile na hakutaka kujua watu watasema vipi.
Na Mesia alipofika mahali pale,
Yeshua alipofika mahali pale, nini kiliendelea?
alitazama juu,
Akatazama.
akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Zakayo, shuka upesi, imenipasa kushinda nyumbani kwa mwako.
Akafanya haraka akashuka,
Kwa hivyo Zakayo akafurahi sana, akashuka,
akamkaribisha kwa furaha.
akamkaribisha Mwokozi Yeshua kwa furaha.
Hata watu walipoona
Watu walipoona
walinung'unika wote,
wakaanza kusema nini?
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ati mtu mwenye dhambi. Watu nao hawakosai maneno.
Zakayo akasimama
Akasimama akasema nini?
akamwambia Masihi,
Akamwambia Mesia vipi?
tazama
Tazama,
Mesia, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
nusu ya mali yangu Yeshua nawapa maskini.
na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Huyu mtu naye akawacha vitu vyake vyote na ambavyo pia aliona ni vibaya akaweza kurudisha. Hivyo tunaona huyu mtu aliacha mambo yake yote kwa ajili ya ufalme wa Mesia Yeshua. Kwa hivyo wapendwa, tunapaswa kufahamu kwamba mtu anapokuja katika imani ya kweli ni lazima uweze kuachana na mambo yako ya kibinafsi, ukaweze kumtumikia Mesia kwa roho na kweli. Hivyo tukiendelea zaidi tunaona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:14 na 4:12, Wakorintho wa kwanza 4:12, tuone kwamba ni kwa njia gani wale mitume wa Masihi walipata kipato chao. Kwa njia gani mitume wa Masihi walipata kipato chao baada ya Masihi kuondoka?
Inasema hivi:
Wakorintho wa kwanza 4:12.
Twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe,
Ati wakataabika kwa mikono,
tukitukanwa bariki,
ati hata wakitukana wanafanya nini? Wanabariki.
tukiudhiwa.
Hata wanastahimili kipato chao. Utashangaa sana siku hizi wahubiri wanalipwa. Utashangaa sana wale watu ambao wanatafuta neno la Injili siku hizi watu wanataka walipwe. Kanisa zinaitishwa ushuru kwa sababu ya makanisa. Hebu tuone Paulo naye kulienda aje katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18 aya 3. Paulo walifipi. Matendo ya Mitume 18 aya yake.
14 yake ya 3. Yao ilikuwa moja.
Paulo na yule mke wa Priscilla kazi yao ilikuwa moja, akakaa wakipatia mini mizigo, kwamba mtu anakaa tu kidogo akifikiria jinsi atanunuliwa gari, jinsi watoto wake watasomeshwa, jinsi ataweza kufaidika. Tunaona Paulo hakuweza hata kununua mitume wote, lakini tu sana sana pale tuangalie akiweza yawe. Tunaona kwamba hakuweza kujipatia mtu na kazi kwa mikono yake mwenyewe na akabarikiwa. Ile kidogo alikuwa anafanya, Muumba wetu ana baadhi ya mikono yake, anapata yake na pia zaidi anapata ya kuwasaidia wale ambao ni wahitaji. Hebu tusome pia Matendo ya Mitume 4:32 tuone kama kulikuwa na jambo lingine. Matendo ya Mitume 4:32.
Inasema hivi: jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja
Ndio. Kulikuwa pia na jamii ya watu ambao walikuwa wameamini, walikuwa na nini?
na roho moja,
Hata moyo mmoja na roho moja.
wala hapana mmoja aliyesema.
Na kuonyesha upendo kozi. Haya basi tunaona kwa hiyo ndiyo ilikuwa kielelezo Mwokozi wetu kuenenda mkono wa kuume wa Baba Yahweh kule mbinguni. Haya, tuone Waefeso 1:15, 1:15 hadi 19, tuweze kuona kuwa na attitude. Wa 5, mitume walikuwa attitude gani kwa ajili ya mahitaji ya wenzao?
Kwa sababu hiyo mimi nami katika Yeshua Masia kwa wateule wote kwa ajili yenu,
Atipona yani kwa ajili yao,
nikiwakumbuka katika sala zangu,
akiwakumbuka pia katika sala zake.
Yahweh wetu Baba wa uteule awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, jinsi ilivyo utajiri wa uteule wa urithi wake katika wateule jinsi ulivyo.
Ndio pia. Kwa hivyo tunaona Paulo alizidi kushukuru Yahweh kwa ajili ya mienendo ya wale mitume wa Yeshua, na tunaona kwamba alipopata habari ya imani Yeshua Masihi na pendo ambalo liko katika watu ambao wanamwamini Masihi, tunaona anashukuru zaidi akikumbuka katika sala za katika Yahweh Baba wa Mwokozi wetu Yeshua Masihi, ambaye ni Baba wa utukufu, ili awape roho ya hekima. Mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo, na bora waweza wake ndani yetu ilivyo kwa utendaji wa nguvu waweza wake. Hiyo haya inatueleza kuna utajiri mkubwa wa Muumba wetu Yahweh, ili kuweza kutumikia Muumba wetu. Walijua kwamba kuna utajiri hata ile kidogo kwa kuna. Hii tunaona Yahweh kuonekana na kuweza kubariki kazi ya mikono yao na kumtupa ile ya jabilo.
Basi tukienda kingine Waebrania ni kwamba aya 36 hadi 38, tuone wale mitume waliweza kupitia majaribu kadhaa kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Baba na jamii, walikufa moyo ama walikuwa namna gani? Matendo ya nini Waebrania aya 26 hadi 30. Waebrania 11 aya 26 hadi 30 inasema hivi.
11.
36 hadi 30 inasema, wengine walijaribiwa kwa na mapigo, naam kwa mafungo na kwa gerezani. 37
Walipigwa kwa mawe,
Ati wakapigwa kwa mawe, wakati neno, wakajaribiwa kwa panga.
walikatwa kwa misumari, waliharibiwa, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na mbuzi,
Hakika waliteseka, walizunguka wakivaa ngozi za kondoo na mbuzi,
wakiteswa, wakitendwa mabaya.
wakiteswa. Hata hivyo tunaona walitendwa mabaya, hata ingawa walikuwa wakifanya kazi nzuri, hakuacha, walitendwa. Walijaribiwa kwa moto, hakujiwa watu na hukumu watu wa kufa moyo. Wakati huu hizi watu wanapoamini wanataka wapendwe na watu wa dunia, wanataka waweze kufanya biashara na serikali, na hii ndio ambayo sana Babeli, sababu tunaona watu wa Babeli wameamua hata fanya biashara wa nchi na kwa sababu kile chombo yote kataza na kwa Babeli anajaribu kuleta mafundisho ya hekima sana ya Yubu ili watu waweze kufuata mambo. Lakini wapendwa, tunaona kwamba ukiwa katika wetu tuna lazima tuwe na watu, ni lazima ukawe kujua kwa ukiwa rafiki unafanya uadui na Mungu wako, na hivyo lazima utaweza kuchukia jina hilo na utaweza kulia, usiwe mtu wataka kusikia utajika utanua gani yule atatoa sijui elfu sijui ngapi ndiye atapata. Ninatabiri kumtaka ni mmoja, utaopata wapi? Nani atatupa hiyo ndio wati haya? Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Hata siku hizi tunapata mahubiri wanahubiria watu kuhusiana na bahati, patapotea watu hawafanyi kazi, wanangojea waweze kubet, wanangojea tume mahali mia watu milioni. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Isaya 65 aya ya 11, neno la Mungu linasema vipi kulingana na tabia hiyo kutemea vitu kwamba utabarikiwa. Ninaona mtu akienda kushamini moja hadi hebu lituelezee kuhusiana na jambo hilo. 5 aya ya 1 kitabu cha Isaya. Ati mnawacha Yahweh,
Na kuusahau mlima wangu mteule,
ati mnasahau hata mlima wa mteule,
kwa za miti
ati mnaandika meza, mnaita watu msema kujeni hapa, mtoe barike, mtoe sasa. Hata tuna watu huwa wanacheza ball katika makanisa siku hizi. Haya meza kwa ajili bahati huku kuna miungu ambayo watu wanaitwa bahati na jina yake inabadilika katika lugha hadi lugha nyingine. Kwa sababu kwa Kiswahili tunaona ni bahati, kwa Kiingereza tunaona ni fortune. Yahweh akasema vipi kulingana na watu wale?
na kuijazia ajali vyombo vya divai iliyochanganyika.
Ndio ati iliyochanganyika. Mstari wa 12 nasema vipi?
Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga,
Yahweh anasema atawaandikia kuuawa kwa upanga watu wale.
na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa,
Wale watu wote watainama wapate kuchinjwa.
kwa sababu nilipoita hamkuitika,
Yahweh anaita watu wote waweze kupata wokovu, lakini hawataki kusikia. Wanasema sasa my dress my choice. Mtu asiniulize kitu ninafanya, mimi ni mtu mkubwa.
niliponena hamkusikia,
Yahweh ananena lakini watu hawasikii, wamefunga masikio.
bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu,
Watu wakaamua kufuata wahubiri ambayo wameamua kuwa motivational speaker, mtatajirika, nyota, sijui nini, maji ya uhai, mambo yale yote. Tunaona Yahweh anasema vipi, inaendelea kusema vipi?
mlichagua mambo msiyoyafurahia.
Watu wakachagua mambo wasio ambaye Muumba wetu hakufurahia na hafurahii hata sasa.
Kwa sababu katika agano hili jipya watu wengi wanafikiria kwamba Muumba wetu alitangua amri zake, ama mambo haya ambayo Isaya aliweza kutabiri sasa hayana maana. Hivyo tunaona watu wamepotea zaidi. Hivyo Muumba wetu anaendelea kusema vipi? Mstari wa 13
Inasema hivi: kwa hiyo Yahweh asema hivi,
ndiyo anasema hivi,
tazama, watumishi wangu watakula,
watumishi wa Yahweh watakula, lakini nyinyi mtaona njaa.
bali ninyi mtaona njaa. Tazama, watumishi wangu watakunywa,
Tazama, watumishi wa Yahweh watakunywa,
bali ninyi mtaona kiu.
lakini nyinyi mtaona kiu.
Tazama, watumishi wangu watafurahi,
Tazama, watumishi wa Yahweh watafurahi,
bali ninyi mtatahayarika.
lakini wale watu watatayarika. 14,
Tazama, watumishi wangu wataimba
tazama, watumishi wa Yahweh wataimba kwa furaha na ya moyo,
kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo.
lakini watu watalia kwa huzuni wa moyo, kwa sababu wamekataa kumfuata Yahweh.
Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu,
Ati watapiga kelele kwa sababu ya uchungu ya roho zao.
bali mtaliacha jina langu, jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu.
Kwa hivyo yeye anasema wale watu watalaaniwa kwa sababu tu ya kutegemea vitu za bahati. Siku hizi watu wanataka tu waambiwe jinsi watatajirika, jinsi biashara itafanikiwa, lakini amri ya Muumba wetu imesaulika na watu wanaambiwa kwamba hiyo ilikuwa na watumishi wa Yahweh na kwamba watakuwa na raha baadaye. Baada ya mateso haya ya dunia hii lazima kuna malipo. Na malipo, ukipata malipo hapa duniani, sahau na kulipwa katika ufalme wa Baba yetu, kwa sababu wewe umeshapokea yako, thawabu yako umeshapokea, na hivyo ile unangoja ni moto ya jehanamu, kwa sababu hili neno haliuzwi, si kama biashara. Kidogo nimekuja nimehubiri hapa, ninaanza kuambia bariki mchungaji, bariki mchungaji. Kazi imekuwa ni ombaomba kila wakati, bariki mchungaji. Hata watu wanashindwa sasa, hili neno kwani kunaenda aje? Hata walevi wanaamua kusema ni heri sisi walevi kwa sababu tunasaidiana. Yule ambaye anasema kila wakati bariki mchungaji hawezi saidia, ni mashida zake amepelekea watu. Hapo basi wapendwa, tujihadhari sana kwamba tusiwe watu wa kudepend na watu. Kwa sababu kuna mwingine utapata kuna wajane na yatima katika wale washirika wake, lakini badala ya kuweza kufanya kazi yake anangoja yule mjane ajikakamue amuletee chakula. Na unapata hadi wale watu wanaambiwa kila mtu alete unga kilo mbili mbili ya ngano, mchungaji akule chapati mwaka, kila mtu analeta mara mbili. Mama yenyewe anaenda kibarua, anachoka, anamwaga jasho nyingi, badala ya kutoa hata ile fungu la 10 ile ambayo Muumba wetu ameamrisha, unapata yule mtu anatoa yote anapelekea mchungaji. Jambo la kusikitisha sana. Hebu tusomee kitabu kingine, Wakorintho wa pili 2 na 5 aya ya 7 hadi 10, tuone mitume walikuwa na tabia gani kwa ajili ya moyo ambaye iliweza kuokoka na kumrudia Mesia. Walikuwa wana tabia gani kwa ajili ya mioyo hizo? Wathesalonike wa kwanza 2 aya ya 2, alafu twende 5:7 hadi 10. Wathesalonike wa kwanza 2 aya ya 2. Wathesalonike 2 aya ya 2.
Anasema hivi: lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo, katika Filipi, twalithubutu katika Yahweh kunena injili ya Yahweh kwenu kwa kuishindania sana.
Kwa hivyo tunaona mitume wanasema kwamba walishindania injili ya Yahweh sana na hata wakateswa. Na baada ya kuteswa hayo yote, wanasema wakisha kutendwa jeuri Filipi, walikuwa mahali Filipi, lakini tukisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri kama mjuavyo katika Filipi, twalithubutu katika Yahweh kuinena injili ya Yahweh kwenu kwa kuishindania sana. Kwa hivyo mitume walishindania sana injili hiyo ya Yahweh. Hebu tuseme 5 kuanzia aya ya 7. Baada ya kuwahubiria na wale watu wakawa wamekuja.
5:7.
5 kuanzia 7 hadi 10.
Maana walalao usingizi hulala usiku,
Wale ambao hulala usingizi hulala usiku,
pia na walewao hulewa usiku.
wale wanaolewa hulewa usiku.
Lakini sisi tulio wa mchana
Lakini sisi tulio wa mchana ambao sasa ni mitume,
tuwe na kiasi,
Wanakuja kuwafundisha wale watu sasa wawe na kiasi,
hali tukijivika kifuani imani na upendo,
wale watu wawe tu na imani na upendo, kutii amri za Yahweh, kupenda wengine.
na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Tuwe tuna tumaini la wokovu, kutumainia wokovu. Tusikuwe tukisema kwamba tumeokoka kwa midomo, lakini matendo yetu haiko kabisa katika wale ambao watakaookolewa.
Kwa kuwa Yahweh hakutuweka kwa hasira yake,
Yahweh hakutuweka kwa hasira yake.
bali tupate wokovu
Yahweh anataka tupate wokovu
kwa Masihi wetu,
kwa Masihi Yeshua.
ambaye alikufa kwa ajili yetu,
Mwokozi Yesu akafa kwa ajili yetu,
ili tuishi pamoja naye,
tuishi pamoja naye,
kwamba twakesha au kwamba twalala.
ikiwa tumekesha ama ikiwa tumelala. Haleluya. Ilikuwa tunafika hadi mstari wake wa 10, na hapo tumeona kwamba baada ya mtu kuweza kumwamini Mwokozi anazidi kuhimizwa na kupatiwa nguvu ya kuweza kutenda amri za Muumba wetu. Hata baada ya kushindania mambo hayo, wale watu mitume hawakuwa wakishindania mambo hayo ili kwamba wapate kitu, bali nia yao ilikuwa wale watu mioyo yao ikawa ya kuokoka, wale watu wakawa watu wa kupata uzima wa milele. Hawakukuwa na tamaa zozote zile, kwa sababu utafikiria kwamba Paulo walikuwa wakilalamikia wale watu ni kama wanataka kitu, kwa sababu wengine sasa hivi wamegeuza neno la Muumba wetu kuwa biashara. Lakini hasha, mitume katika mateso yale waliopitia waliweza kuwajulisha wale watu ambao walipokea neno kwamba hata hao hawana budi kupitia mateso ama changamoto zile, kwa sababu dhahabu iliyo safi husafishwa kwa moto. Hakuwezi kusemekana kwamba mtu ni safi ikiwa hapitii majaribu. Ikiwa wewe kazi yako ni kuambiwa tu toa ubarikiwe, hapo hakuna neno la kweli. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Tunaona kwamba Saulo aliweza kuwa mtu kwa mawazo ya kibinadamu, akafikiria kama jinsi watu wengi hufikiria siku hii, ya kwamba hizi vitu badala ya kuua, siwacha nichukue kidogo. Na alikuwa na wazo nzuri kibinadamu, wacha nichukue hizi nononono niende nikamtolee Yahweh dhabihu. Lakini Yahweh alikasirika kwa jambo hilo. Watu wengi wamepatia madhabihu zao kipaumbele, hata wakasahau kwamba Yahweh hapendezwi na dhabihu, bali anapendezwa na kutii. Kwa hivyo ni lazima ukaweze kumtii Yahweh hata kama watu wanataka ama hawataki, kama jinsi mitume walifanya. Hawakuwa watu wa kusikiliza watu, bali walikuwa wakimsikiliza Yahweh. Hata watu wakiwatesa kwa jambo lolote lile, walikuwa watu wa kumtegemea Yahweh. Na hivyo mpendwa msikilizaji unayesikiliza siku ya leo, kama wewe ni mtu wa kutaka kufurahisha watu, utapata watu wengi watakufuata, na ujue kwamba thawabu ambayo utapata kwa wale watu ama sadaka ambayo utapata kwa wale watu, ujue kwamba hiyo ndio mishahara yako. Kile unachongojea sasa ni hukumu katika ufalme wa Yahweh. Hivyo ni vyema tukaweze kujitahidi kwamba tukafahamu kwamba maisha yetu sio ya kuwekea wengine mizigo, bali maisha yetu inapaswa kuwa ya kujifanyia kazi kwa mikono yetu, na zaidi zaidi kumtegemea Mwokozi wetu. Hivyo hebu tuone katika kitabu kingine, Matendo ya Mitume 5 aya 40 na 41. Mitume, wanafunzi wa Mwokozi, walipokuwa wanateswa kwa ajili ya jina lake Mwokozi, walifanya vipi? Walipokuwa wakiteswa walifanya vipi? Matendo ya Mitume 5:40 na 41. Walikuwa, yani mioyo yao ilikuwa vipi? Walikuwa watu wa kunung'unika, mimi niliitwa niteseke. Hebu tuone walikuwa wakifanya nini. 5:40 Matendo ya Mitume.
Wakakubali maneno yake, Nao walipowaita mitume wakawapiga,
Kwa hivyo wakachocheana, wakakubaliana, wakaita mitume.
wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yeshua.
Wakawaamuru wasinene kwa jina la Yeshua.
Kisha wakawaacha waende zao.
Baada ya kuwanyorosa viboko wakawaacha, sasa mnaweza enda, lakini msitaje hilo jina.
Nao wakatoka katika ile baraza
Wakaweka katika baraza lile, wakatoka katika baraza lile.
wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Wale mitume wakawa watu wa kufurahi sana kwa sababu ya kuaibishwa kwa ajili ya jina la Mwokozi wetu Yeshua Mesia. Utashangaa kwa nini wale watu walikuwa wakipingana na mitume kwa ajili ya kutaja jina lile ambalo Mwokozi alikuja nalo. Mwokozi huyu Yeshua Mesia, kama jinsi tunavyoona, hakuja kwa jina lake mwenyewe, bali alikuja kwa jina la babaye, kama jinsi huwa anatunenea katika kitabu cha Yohana 5:43. Inasema vipi? 5:43 kitabu cha Yohana. Mwokozi wetu hakuja na jina lingine ila lile jina ambalo walimu wengi na manabii wengi wa uongo walikuwa wakieneza kwamba halipaswi kutajwa.
Yohana,
Hata tukiona Yohana, hebu tusomee Yohana kwanza, Yohana 5:43. Yohana ni 5:43.
mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Ati Yeshua amekuja kwa jina la baba yake Yahweh.
wala ninyi hamnipokei.
Watu hawakumpokea. Wayahudi wale ama wale Mafarisayo, wale waandishi hawakumpokea.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Wengine atakuja kwa jina lake mwenyewe, watu watampokea huyo.
mtampokea huyo.
Hata jinsi tunavyoona huyu mtu ambaye ni Warumi, Yesu Kristo alikuja kwa jina lake mwenyewe. Hatuoni hapo jina la Yahweh likitajika hata kidogo, na watu wengi waliamua kumfuata. Hivyo basi inakuwa ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hakuna wokovu katika jina lingine lolote isipokuwa lile jina ambalo liko na jina la Yahweh ndani yake. Jina hilo ndiyo pekee ambalo lilipatiwa Mwokozi, na hakuna mwingine ambaye amepatiwa jina kama hilo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 aya ya 13 utaona kwamba hakuna jina lingine, hakuna jina lingine ambalo linaweza kuokoa isipokuwa hilo jina la Yahweh ambalo alimpatia mwana wake ambaye alikuja kwa ajili ya kuokoa. Kwa hivyo jina hilo ni Yashua, ya kumaanisha Yahweh na Shua kumaanisha wokovu. Kama jinsi tunamfahamu, kuna mtu alikuwa anaitwa Yoshua ambaye aliweza kuokoa Israeli. Jina Shua, Shua inamaanisha wokovu. Kwa hivyo Yahweh akamkabidhi jina lipitalo kila jina. Hata malaika ukisoma katika kitabu cha Waebrania 1 aya ya 4, malaika hawakupatiwa jina iliyo kubwa zaidi hivyo. Lakini hili jina Yesu tunaona kunaye hata hapa Watongareni ambaye anasema kila wakati amina. Lakini tunaona hizo ni sarakasi tu za watu, kila wakati amina. Hivyo hawezi kuchezea hilo jina la kweli la mwana wa Yahweh, Yeshua Mesia, kwa sababu hata malaika peke yake hakupatiwa jina hilo. Soma katika kitabu cha Waebrania 1 aya ya 4 inatueleza vipi? Waebrania 1 aya ya 4.
Amefanyika bora kupita malaika
Ati amefanyika bora kuliko malaika. Endelea, jina lake nalo.
kwa kadri Kwa kadiri jina alilorithi
Jina alilorithi Mwokozi wetu
lilivyo teule kuliko lao.
ni teule kuliko lao hata malaika.
Mwana ni mkuu kuliko malaika.
Mwana ni mkuu kuliko malaika. Haleluya. Lakini hili jina Yesu, hata kuna wachezaji siku hizi wanaitwa Yesu. Ni kama ni vile tu mimi huwa sijui hizo majina za wachezaji, lakini nasikia kuna wengi sana kadhaa ambao wanaitwa Yesu. Lakini mfano mwema ambaye nimeweza kuwakabidhi ni huyu ambaye tuko naye hapa Tongareni, mjamaa wa Amina, ambao wengi wamekuja kwa jina hilo ambalo walipokea kwa kipofu, na kipofu akiongoza kipofu, wote wanatumbukia. Na by the way, hata mafundisho mengi kutoka kule Rumi yanasema kwamba huyo Yesu lazima azaliwe tena kimwili, na hivyo tumeona mayesu wengi wakizaliwa. Lakini sisi yule ambaye tunamfahamu Yeshua Mesia alipokuwa akiwaaga wanafunzi wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:11, aliambia wanaume wa Galilaya kwamba huyu Yeshua, malaika wawili wakatokea wakasema, huyu Yeshua ambaye anapaa mbinguni atarudi kwa jinsi ile ile alivyopaa, hata kuja kuzaliwa na mwanamke tena. Hivyo tena tufahamu kwamba hilo jina Yeshua lilikataliwa na walimu wengi wa uongo ambao walikuwa wakiongoza dini la Kiyahudi. Wayahudi wote ambao walimkataa Mwokozi, wengi wao bado ya kweli, kwa sababu watu wengi sasa wanachukia Wayahudi wakisahau kwamba wokovu ulitoka kwa Wayahudi, kwa sababu wale ndio yeye aliweza kuwateua pale mwanzoni. Tutajifunza ile siku nyingine, lakini kwa sasa tufahamu kwamba tunahitaji kuwa kama mitume wateswa kwa ajili ya jina hilo, kwa ajili ya kuweza kueneza jina hilo wakateswa sana. Wakorintho wa pili 12 aya ya 10 pia. Wakorintho wa pili 12 aya ya 10. Tuendelee kusikiliza attitude ya wale watu kwa ajili ya kuteswa kwa jina la Yahweh. 12 aya ya 10, Matendo ya Mitume.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu.
Samahani, Wakorintho wa pili 2, Wakorintho ni wa pili 12:10. 12:10. Wakorintho wa pili 12 aya ya 10.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba
Paulo anasema kwamba anapendezwa na udhaifu
na ufidhuli na misiba
na ufidhuli, yale mateso ambayo anapitia anafurahia sana,
na adha
hata adha na shida, akijua kwamba kuna thawabu kuu amewekewa na Mesia.
na shida kwa ajili ya Mesia. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Akiwa dhaifu anajua kwamba ako katika njia, akiteswa anajua kwamba ako katika njia. Lakini kama wewe kila wakati ni kutabiriwa nyota ya biashara, nyota sijui ya nini, sasa imebadilika, imekuwa kama uganga, kwa sababu hata waganga huwa wako na miujiza. Na ni kweli, kwa sababu hata ilianza kitambo, si juzi, wakati wa Musa, wakati Haruni anatupa fimbo chini inakuwa nyoka. Tunaona Farao alikuwa pia na wale watu wa kufanya miujiza, na walifanya miujiza. Na hata siku hizi za mwisho manabii wa uongo wametokea wengi, na wamekuja kwa fujo na wanafanya miujiza. Wale wote ambao unasikiliza katika televisheni, hizo miujiza si za uongo, ni za kweli. Lakini miujiza hiyo Cha kupotosha, kwa sababu neno linasema kwamba Yahweh anawajaribu aone kama mnampenda. Ikiwa mtakimbilia wale manabii wa uongo na kuenenda katika tamaa ya kufuata mambo yenu ya kibinafsi, mfahamu kwamba hakuna uzima. Hivyo wale watu wanafanya miujiza na kuna jambo ambalo wanafanya. Yeremia 23 aya 27. Wale manabii kuna jambo ambalo wanafanya pia kama jinsi ilifanyika kwa mitume. Wale manabii wanasema vipi kulingana na jina la Muumba wetu? Wanasema liandikwe mara moja kwa mwaka, ifutwe haraka haraka. Yeremia 23 aya yake ya 27 inasema vipi?
Wanadhania kuwa
Ati hao manabii wanadhania nini?
watasahaulishwa watu wangu jina langu
Ati wanataka kusahaulisha watu wa Yahweh jina lake
kwa ndoto zao
kwa ndoto zao. Wanasema msitaje, ni takatifu sana.
wanazohadithia kila mtu jirani yake,
Wanahadithiana, wanawapatia mastori za kupendeza, wanakuwa motivational speaker. Haijalishi mambo ya jina, jina haina wokovu.
kama vile baba zao walivyolisahau jina langu
Hata baba zao walisahau jina ya Muumba wetu kwa ajili ya Baali.
kwa ajili ya Baali.
Watu wameamua sasa, manabii wengi wamekuja kwa majina mengi. Wengine wanatambua jina la Yahweh, lakini bado wanachanganya kama jinsi ilivyokuwa zamani. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 17 aya yake ya 29 ukiendelea pale hadi 34 ama ukiendelea hadi tamati, utaona kwamba hiyo tabia ya kutaja majina ya miungu ilikuwepo tangu zamani, ilikuwepo na hata sasa ipo. Watu wanataja majina ya miungu hata baada ya kujua jina la Yahweh Muumba wetu, bado wanaendelea kutaja. Lakini neno la Muumba wetu linasema vipi? Hebu tusomee katika kitabu cha Kutoka 23 aya ya 13. Kutoka 23 aya ya 13. Exodus 23:13.
Yaangalieni hayo yote niliyowaambia,
Ati muangalie yote ambaye Yahweh anasema,
wala msitaje kabisa majina ya miungu,
msitaje kabisa majina ya miungu,
wala yasisikizwe kutoka
yasisikizwe katika vinywa vyenu.
sikukuu za kila mwaka.
Hivyo wapendwa, tufahamu kwamba kuna kutaja majina ya miungu. Na Mungu wetu anasema, tunaona hapa mtu anaweza sema hawa ni wana wa... Hebu tueleze na kitabu kingine 3 aya ya 9. Muumba wetu anasema hivi, kulingana na mataifa yote pia ya ulimwengu. Zefania 3 aya ya 9. Atafanya nini kwa ajili ya wale watu ambaye waliweza kuchanganywa ndimi zao na sasa wanataja majina mengi? Yahweh atafanya nini? Zefania 3 aya ya 9.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Yahweh anataka kuwarudishia lugha iliyo safi wapendwa,
wapate kuliitia jina la Yahweh
ili muliitie jina lake Yahweh, mtumikie yeye kwa nia moja, si kumuita Ngai, si kumuita Mungu, si kumuita majina mengi, kwa sababu hata watu wameona jina mazuri, majina.
kwa nia moja.
Nani alikuambia ni majina mema? Mtusi ni matukana, mtukana hata jina. Na ndiposa katika kitabu cha Zekaria 14 aya ya 9 anasema vipi wakati atakuja kuwa mfalme katika dunia yote? Anasema vipi? Tusomee Zekaria 14 aya ya 9.
Naye Yahweh atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Yahweh atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Yahweh atakuwa mmoja na jina lake moja.
Yahweh atakuwa mmoja Na zaidi zaidi jina lake moja. Kwa hivyo wapendwa, tufahamu kwamba Yahweh ana jina moja. Hataki hiyo majina nyingi ambaye watu wanaimba wakisema majina yote majina mazuri. Nani amekwambia ni mazuri? Unataja jina ya lugha ambayo ufahamu ukisema ni nzuri, lakini unamtukana muumba wako bila kufahamu. Jina lake ni moja na ni Yahweh na hakuna lingine. Hebu tusome katika kitabu kingine, Malaki 1 aya 11. Yahweh anasema vipi kuhusiana na watu wa mataifa ambao wanamwamini katika siku hizi za mwisho?
Kwa maana
Watakuwa wakitaja jina ama hawatakuwa wakitaja?
Malaki 1:11. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake,
Atitokea mawio ya jua hata machweo yake,
jina langu ni kuu katika mataifa,
jina la Yahweh ni kuu katika mataifa.
na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu.
Kila mahali inatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina, kwa jina. Kwa hivyo jina linatajwa kila mahali. Kuanzia asubuhi hadi jioni.
Maana jina langu ni kuu katika mataifa,
Jina la Yahweh ni kuu katika mataifa, na ni Yahweh amesema, si mimi na si mwandishi.
asema Yahweh wa majeshi.
Kwa hivyo wapendwa, tufahamu kwamba maisha ya mitume ilikuwa hivyo. Maisha ya mitume walitangaza jina la Yahweh. Na hata tukisoma katika kitabu cha Kutoka sijui ni ngapi hapo, wakati Yahweh aliweza kumuita Musa, jambo ambalo lilifanya Yahweh aweze kutia moyo wa Farao uzito ni kwa sababu yeye alitaka kutangaza jina lake kupitia jambo hilo. Kwa hivyo hata kama wewe mwanadamu hautaki kutangaza hilo jina la Yahweh muumba wako, yeye mwenyewe ana uwezo wa kutangaza yeye mwenyewe bila usaidizi wako. Hivyo ni vyema zaidi ukiweza kutangaza hilo jina. Anasema kwamba mwanadamu ukikataa kumsifu, yeye ana uwezo wa kufanya hata mawe yakamwimbia. Hivyo mpendwa msikilizaji, katika kutaja hilo jina la Yahweh ni lazima pia utapitia majaribu ama utapitia mateso, kwa sababu wengine watasema kwa nini hawa watu wanasoma Biblia na badala wasome venye iko, badala waseme Mungu wanasema Yahweh. Unapata kisheria ya ulimwengu wanaweza sema kwamba kuna copyright claim, lakini sivyo, kwa sababu ni kalamu ya waandishi iliyofanya ukarabati kuondoa jina la Yahweh kuweka jina Bwana, kuondoa jina lake Yahweh kuweka majina ya miungu ya mataifa. Hebu tusome katika kitabu kingine, Matendo ya Mitume 2:42 hadi 46, kuhusiana tu na maisha ya mitume, walikuwa wakifanya vipi hata kama dunia ilikuwa ni kama wako wageni katika dunia, dunia haikuwapenda, waliteswa na watu wa dunia, walifanya vipi?
2.
Matendo ya Mitume ni 2 Kuanzia 42 hadi 46.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Ati wakadumu katika mafundisho yao wale mitume,
na katika ushirika
wakawa katika ushirika,
na katika kuumega mkate
wakimega mkate,
na katika kusali maisha ya waumini.
katika kusali. Maisha yao ilikuwa ni ya kusali kila wakati, wanasali wakijua kwamba hawawezi weza pasipo na uwezo wa Yahweh kuwawezesha.
Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi
Kila mtu akaingiwa na hofu,
na ishara zikafanywa na mitume.
ni ishara zikafanywa na wale mitume.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
Wote walioamini wakawa mahali pamoja,
na kuwa na vitu vyote shirika,
wakawa wakipendana wale wenyewe, kwa sababu dunia imewachukia.
wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo
Wakauza hata mali zao na vitu ambazo walikuwa nazo,
na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
haya hata wakigawiana na wale masikini,
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu
siku zote kwa moyo mmoja, hakuna ubinafsi. Siku hizi ati pastor akitaka gari anachangiwa, lakini mshirika akitaka anaombewa. Haikukuwa hiyo unafiki wakati huo. Tunaona wale mitume walikuwa wakiuza mali zao wakiweza kuwapatia wahitaji. Wale watu ambao walikuwa wakiungana na mitume walikuwa watu wa kufanya mambo kama hayo ya kuweza kujinyima, bali si kujibinafsisha. Endelea.
na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Walikuwa wanakula bila unafiki. Ati wewe unapata wengine wanasema wewe huwezi kula kwa sababu ya hii, wewe si mshirika ama wewe si nini.
Mstari wa 47. Wakimsifu Yahweh
Wakimsifu Yahweh
na kuwapendeza watu wote,
wakapendeza watu wote,
Yahweh akalizidisha kusanyiko kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
lile kusanyiko likazidi kuongezeka. Yahweh akawazidisha zaidi kwa ajili walimpenda. Andiko la mwisho ambalo ningependa tumalizie nalo ni kitabu cha Yakobo 5 aya ya 10. Jambo ambalo mitume walifanya ni kupigania jina la Mwokozi Yeshua na Yahweh. Hivyo nasi tunahimizwa nini hata ikiwa tutapitia majaribu? Yakobo ndio James 5 verses 10.
Ndugu, watuaeni manabii walionena kwa jina la Yahweh,
Ndugu, ati manabii walionena kwa jina la Yahweh
wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Hivyo wapendwa, tusiwe watu wa kukimbia mahali tunaambiwa kwamba mtabarikiwa, mutanunua magari, mutajenga, biashara itanawiri. Mambo hayo yanafanyika tu unapomtii Yahweh kihalali, na yakikufanyikia kule kwingine, kwa sababu yatafanyika, ufahamu kwamba yanaweza kuja, lakini hayatakuwa ya kupendeza. Kwamba ndiyo utapata, lakini baadaye katika ufalme wa Yahweh utakuwa na akiba. Utajiri wako utakuwa nusu nusu, kwa sababu itakuwa katika ulimwengu huu, lakini katika ufalme wa Yahweh yako imeisha, wewe unaenda katika jehanamu ya moto. Kwa hivyo kila wakati katika kusanyiko la Yahweh ni kukumbushana kutii amri za Yahweh, kumpenda Yahweh, kupenda wenzetu, na hilo jambo linakuwa liko sawa zaidi, na Yahweh anafurahia jambo hilo, kutukuza jina lake, naye anafurahia kwa jambo hilo. Hivyo mpendwa, tumeeleza neno la andiko hilo kwamba watu watoe manabii. Mitume walitoa manabii kielelezo chao. Mitume walijua nabii kama Yeremia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia chini kuanzia aya ya 9 hadi 12, ambapo tutasoma kwamba manabii walikuwa wakinena kwa jina la Yahweh hata dhidi ya tamaduni ya wale watu, kwamba inasema kwamba msitaje jina. Isaya naye katika kitabu cha Isaya 26 aya ya 13 tunaona Isaya alitaja jina, alieneza jina, hata ingawa manabii wa uongo walikuwa wakijaribu kuota ndoto ili watu wasahau jina la Yahweh. Mwisho wakapata kielelezo hiko, wakateswa wakiiga manabii. Paswa kufanya vile vile, kuwaiga mitume na kuwaiga manabii, kwa sababu neno la Yahweh linatueleza kwamba tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Hiyo ni katika andiko Efeso 2 aya 20, akiwa jiwe la pembeni. Wakorintho wa kwanza 3:12 tukianza 11 inatueleza tena kwamba msingi mwingine hakuna mtu awezaye kujenga. Yule ambaye anakuja na msingi wake kusema kanisa yangu itakuwa hivi na hivi, na hakuna mtu anakuuliza bora yake, unakuja tu unaonekana yeye anaangalia wao, bali si mwili. Unapata mambo yamekuwa mabaya zaidi. Watu wanamkosea Muumba wetu kila wakati. Sheria ya Muumba wetu haiwi ikiti, kwa sababu watu wanataka kwa jinsi wanavyotaka sheria ya Muumba wetu. Mimi sina budi natishia hapo. Msikilizaji, ukiwa na swali inaweza katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:15, ya kwamba niwe tayari kila wakati kukujibu swali lako, swali lolote utakalouliza kuhusiana na tumaini lililo ndani yangu. Neno linanieleza kwamba nikujibu kwa upole na kwa kumhofu Yahweh. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote lile unaweza kunifikia katika nambari 07 17 065 073, 07 17 065 073, 717 065. Na pia unaweza kupata si namba ya pesa bali ni nambari 07 533. Bali zaidi namba yetu paja nafasi hiyo. Asante.